Wanaficha silaha hizo. Habari zilizofika hapa ni kwamba F-16 zimefichwa. F-16 zimefichwa ili zisigundulike, kwa sababu zikigundulika zitashambuliwa, na pale zitakaposhambuliwa zitaangamia. Ni kawaida ya Kiev. Kiev imekuwa ikificha silaha za Kimarekani. Kiev imekuwa ikificha silaha za Ufaransa, Ujerumani na Uingereza. Sana sana ni vifaru vya Abrams. Vifaru hivyo vilipelekwa nchini Ukraine kwa lengo moja tu, kuisambaratisha Urusi. Walitamba sana, walijigamba mno, wakasema sasa tutaingia katika ardhi ya Urusi vile tunavyotaka, lakini ni ndege zisizokuwa na rubani ziitwazo Lancet. Lancet za Urusi zenyewe zimeshasoma vifaru vile, zinajua zikiona kifaru hicho zinapiga wapi, na zikipiga ni kuharibu kabisa. Ndio maana Abrams imekuwa ni historia sasa hivi. Hakuna tena habari za vifaru vya Abrams, hauwezi ukasikia wanatamba. Hakuna tena habari za vifaru vya Challengers, hauwezi ukasikia wanaviongelea. Leopards 1 and 2 imeshakuwa ni historia. Ni kama vile walivyopiga kelele jamaa, ni kama vile walivyotusumbua jamaa. Si unakumbuka F-16, si unakumbuka? Walitamba sana, wakasema mno, wakasema sasa hizi ndege zinapelekwa kufanya operesheni. Kwa mtazamo wangu, na si kwa mtazamo wangu tu, bali ni kwa maoni ya wengi, zile ndege za F-16 ilibidi zifanye kazi pale Ukraine ilipoivamia Kursk. Ule ndio ulikuwa muda muafaka wa F-16 kufanya kazi. Ule ndio ulikuwa muafaka wa ndege zile kuishambulia Urusi na kutafuta kile wanachokitaka. Lakini nini kilichotokea? Wanapeleka magari ya Bradley yanaangamia kila siku. Nini kilichotokea? Wanapeleka mizinga ya ATACMS Storm Shadows zinaharibiwa kila siku zikiwa katika mkoa wa Sumy kwenye mpaka kati ya Urusi na Ukraine. Huo ndo ukweli. Habari tumeshazijua kwamba jamani waoga sana. Ndio maana kila siku wanalia na hasara, ndio maana kila siku wanakosa busara. Ni habari iliyochapishwa, habari imefichuliwa na WSJ ifahamikayo kama Wall Street Journal. Inasema kwamba Ukraine inaficha mizinga ya magharibi kutoka kwenye mstari wa mbele wa mapambano. Kwa nini wanaificha? Mtu mmoja aliuliza, kwa nini hasa vifaru vya Abrams vifichwe? Kwa nini visiwekwe mstari wa mbele ili kufanya mashambulizi? Wanasema kwamba wanaogopa kupoteza vifaru hivyo. Sasa kama wanaogopa kuvipoteza, kwa nini walipewa? Mwingine anasema kwamba walipewa ili wafiche. Imeelezwa pia kwamba vifaru vya Abrams, vifaru vilivyotengenezwa na Marekani, vinakaa muda mrefu sana bila kufanya kazi katika uwanja wa mapambano. Vinakaa maili nyingi sana, vinakaa kilomita nyingi sana kutoka mstari wa mbele wa vita. Ni vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Ni mara chache sana wanatumia vifaru vya magharibi kutokana na hatari kubwa ya kugunduliwa na kuharibiwa. Unacheza na Lancet wewe? Unacheza na ndege zisizokuwa na rubani? Yaani hii vita sasa imebadili kabisa maana ya vita. Hii vita sasa imebadili kabisa mfumo wa vita. Sio vita nyingine mimi ninayoongelea, ni vita ya kutumia ndege zisizokuwa na rubani. Kifaru, wewe fikiria kifaru. Kifaru Abrams unavyojua inaangamizwa na kandege kasikokuwa na rubani. Fikiria meli ya kivita, limeli likubwa lile Linashambuliwa na ndege 10 tu zisizokuwa na rubani. Hasara kubwa sana kwa mhusika, ni hasara isiyotabirika. Kulingana na gazeti hilo la Marekani, jeshi la Ukraine linatumia makumi ya vifaru vya kisasa vya Magharibi katika mapigano, haswa kwa kuvificha ficha. Baadhi ya vifaru vimeshaharibiwa na baadhi ya vifaru vimeshatekwa, viko mikononi mwa Warusi, wanavichunguza na kufyatua vya kwao. Vifaru hivyo vikigunduliwa vinashambuliwa ndani ya dakika chache tu kutokana na viwango vyake vya juu vya kelele. Yaani ni kifaru lile likipita hapa, rafiki yangu, utazani sijui ni nini. Radi sio radi, tetemeko sio tetemeko, tsunami sio tsunami, ni ndi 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 ndi, mpaka mtu analigundua na kuliangamiza. Hata wanajeshi wa Urusi wakiona tu Abrams wanajua sehemu ya kurusha kombora ni wapi, sehemu ya kurusha bomu ni wapi, wanajua vizuri. Ndio maana wameviangamiza sana. Vifaru hivyo vinakaa bila kazi, ndege zisizokuwa na rubani zinafanya kazi yake. Ndio maana hata zile F-16 hivi siku hizi wewe mwenyewe hapo ulipo unasikia kelele za F-16. Mimi kama mimi bwana Mizozo hapa nilipo, nikienda Ukraine, nikaenda Marekani, nikaenda Urusi, nikateremka mpaka Ujerumani, bado sipati kelele yeyote ile ya F-16. Zimeenda wapi? Si tuliambiwa kwamba F-16 zimetua nchini Ukraine? Wazitoe zije zifanye maangamizi, wazitoe zije ziangamizwe. Ni katika nyakati hizo ambazo mstari wa mbele tu wa vita wa Ukraine unazidi kusambaratika. Yaani ni habari tulionayo, yaani tunaambiwa kwamba hali ni tete sana kwa wa Ukraine. Pokrovsk, wakazi wameambiwa kuhama. Pokrovsk hali ni tete sana. Mtawala wa kijeshi katika eneo la Pokrovsk amewaambia raia wahame haraka sana. Amewaambia watoke kwa sababu vikosi vya Urusi vinakaribia mji huo kwa kasi ya ajabu, ili kuokoa maisha yenu, ili kuokoa mali zenu, ili angalau msije tukawa na aibu ya nyie kuwa raia wa Urusi. Hebu tunaomba muondoke hapa tafadhali. Sisi tutawasaidia kupanda magari, sisi tutawasaidia kuwapandisha kwenye mikokoteni, sisi hata kama ni kwenye punda na farasi, sisi tutawapandisha. Tunaomba jamani, raia wetu tuondoke kwenye mji huu, Warusi wanaingia, msije mkawa raia wa Urusi, anasema gavana. Urusi inaendeleza mashambulizi kutokea kila sehemu, sio Kursk, sio Donetsk, sio Luhansk, sio Donbas, yani ni kizungumkuti. Inasemekana mpaka Kharkiv hali ni tete sana. Kule Kyiv si unasikia kila siku, lakini makombora kila muda. Hii vita inaingia katika hatua nyingine. Hii vita inaingia kwenye kitu tunaitaga next level, the next level war. It's Russia, it's Putin. Yes, put them in Mr. Putin.